Kenya region.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba zaidi ya watu 300 wenye ulemavu wamepokea vifaa vya kusaidia uhamaji kama vile viti vya magurudumu na kutoka pia kwa Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu na washirika wengine. Akizungumza wakati uwekezaji na utoaji wa viti vya magurudumu, Leonard Dafula kutoka NCPWD amesema kwamba vitasaidia watu wenye ulemavu kuishi na kufanya kazi kwa kujitegemea, hivyo basi kupunguza viwango vya utegemezi.
Tulikuja last month tukafanywa assessment na Hope Mobility, wakatuambia tutakuja tupewe wheelchairs, mtoto afitiwe. Sasa leo tumekuja, amefitiwa wheelchair yake na tumefurahia sana juu before hakuwa na hiyo wheelchair, hatungeweza kumove kutoka place moja mpaka hii ingine, lakini kwa sasa hivi ako na hii wheelchair itamwezesha kuenda, tutakuwa tunaenda mahali, hata itanimekia easy kuenda kazi ama kufanya mambo zangu.
Leo nimekuja hapa kusaidika na wheelchair, of which nimesaidika na wheelchair nzuri. The previous one ilikuwa na mashida za inaenda nikikwamakwama, lakini I guess this one will serve me very well. Ni asante sana kwa kusaidika, na mbarikiwe.
Our beneficiaries who are here, some time back in January, we assessed them so that they can get the wheelchair. So today, what we are doing, we are doing fitting and issuance of those wheelchairs so that they can help them in terms of mobility.